Kwako msikilizaji. Nambari ya simu ni 0727444454 ama 0738648881. Arafa ni 0783444454. Iqraa FM, halo.
Anaitwa
Halo.
Halo, ni Haron hapa
Ndio Harun.
na maswali matano haraka haraka ya muda.
Naam. Mhm.
Swali la kwanza linatokana na kitabu cha John 14:16.
Mhm.
John 14:16 ambayo utabiri huu unasema yule the Holy Spirit ataishi na sisi forever.
Mhm.
It says he may be with you forever. Je, swali nauliza kama ni Muhammad, unajua Muhammad alikufa, mbona hapa inasema ataishi na sisi forever na Muhammad na yeye alifariki?
Mhm.
Swali la pili inatokana katika inabaki hapo kwa John 14:16 17.
John 14?
John 14:16 17.
John 14 16 17,
Na ambapo inasema the world cannot see this Holy Spirit. Na Muhammad tunajua alikuwa ni mtu anaonekana.
Mhm.
Mbona mkasema Muhammad na hapo inasema the world cannot see him? Bwana. Swali la tatu natokana katika kitabu hapo tu kwa John 16:17 ambapo Yesu anasema I will send, yani mimi Kristo nitamtuma.
Mhm.
Je, swali linakuja, Yesu ndiye alimtuma Muhammad? Unaona?
Mhm.
Swali la nne natokana na kitabu cha Acts 1:4.
Mhm.
Katika kitabu cha Acts 1:4 Yesu anaambia wanafunzi wake, msiondoke Israeli mpaka yule Roho Mtakatifu atakapokuja. Na ukichunguza Roho Mtakatifu alikuja siku ya Pentekoste ambayo ni siku 50 baada ya Passover.
Mhm.
Na siku 50 baada ya Passover kutoka siku 40 ambayo Yesu alikaa na wanafunzi baada ya kufufuka, na siku tatu baada siku tatu ambayo alifufuka, utapata kwamba Holy Spirit alikuja, Roho Mtakatifu alikuja baada ya siku 7. Kwa hiyo itakuwaje Muhammad inakuwa moja na sema huyu atabiriwa hapo katika kitabu cha Acts 1:4, nasema ni Muhammad, lakini Holy Spirit alikuja baada ya siku 7 na Muhammad alikuja baada ya miaka mingi sana.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Swali la mwisho kabla na nirudi baadaye tena, kutokana na kitabu cha Isaya 22:1.
Naam.
Hapo umesoma Isaya 21 ambayo inasema ufunuo ya Arabuni. Sasa swali langu linakuja kama ufunuo juu ya Arabuni nazungumzia Muhammad. Isaya 22:1 ya unangoja ufunuo juu ya bonde la maono. Na hapo juu tena unasema kuna ufunuo juu ya baharini. Sasa unasema ni nabii mgani alitoka baharini na nabii mgani alitoka katika bonde la maono kwa ajili kama ukisema Isaya 21 inasema ufunuo juu ya Arabuni inazungumzia Muhammad. Je, ufunuo juu kulingana na Isaya 21 22:1, ufunuo juu ya bonde la maono na hapo juu yake ufunuo juu ya bahari. Nabii mgani alitoka kwenye bahari? Narudi na maswali mengine baadaye. Shukrani.
Shukrani sana. Haya, tuseme nasi kupitia 0727444454. Mada ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Iqraa FM, halo. Halo. Naam, halo. Haya, huyo ni kama ametoweka. Sema nasi kupitia 0727444454. Katika arafa kuna Deno ambaye anasema kwamba Yohana 1 asomewe Yohana 1:26 36, Yohana 1:13 15, Yohana 4:1-3. Anasema kwamba roho inakiri Yesu huyo ni roho wa kweli. Roho inayokiri Yesu huyo ni roho wa kweli. Sijui kama imeeleweka. Alafu anasema Wagalatia 4:28 hadi 31, asema soma hapo. Anasema kwamba yeye anapinga Yesu ndiye nabii aliyetabiriwa. Swali lake ni naam, anasema kwamba anapinga Yesu ndiyo nabii aliyetabiriwa. Naam, Iqraa FM, halo.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo, nakupata. Nani mwenzetu?
Nasema hivi,
Ndio.
maandiko ya Isaia ya Kendari, Kendari anaambiwa ataangamizwa.
Mhm. Mhm.
Mkisoma tu mniharibie. Alafu kuhusu Habakuki, Mwenyezi Mungu anajieleza mwenyewe na Muhammad hawezi kuwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Muhammad ni kiumbe tu kilichokufa na kikaoza.
Okay.
Alafu pia hii Misri, kuna mtu alikuwa tu anaitwa Misri. Kwa hivyo wajaribu tu kunielezea vizuri kuhusu huyu mtume, sababu kama wangemweleza vizuri bwana ingekuwa Kiislamu, lakini hiyo staili yao ya kutwist maandiko hiyo sikubaliani nayo kabisa, na ni uongo, ni kuchochewa na shetani.
Okay, asante sana, ni maoni yako mama yetu. Anasema swali langu ni kwa Mwanzo 21:9-10, kwa nini mjakazi hatarithi na Isaka? Swali lake ni kwa Mwanzo 21:9-10, anasema kwa nini mjakazi hatarithi na Isaka? Ni swali hili ameuliza hapa. Wacha turejee upande wako Sheikh Yusuf, alafu tutakuwa tunachukua maswali mengine.
Naam. Tunaporudi upande mwingine, pande hii kwanza Haruni hajatuelewa. Andiko la 14:16 na andiko la 16:7 Yohana ni maandiko mawili tofauti.
Ndio.
14:6, 16 mpaka 17 inahusu Roho Mtakatifu. Sisi hatuna matatizo hiyo, atakaa nao forever. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haonekani kweli, ziko hapo zote hizo zao na ni nini? Ni Yohana 16 14:16. Sisi hatukuinasibisha na Muhammadi.
Kweli.
So ili yeye hajatuelewa. Angetoa makosa ile ya 16:7 mpaka 14 tungemuelewa. Kwa hivyo haya maswali yote ya Bwana Haruni, sisi hatupigani na andiko lako la 14:16, so haukutuelewa, haukusikiza. Sisi hatukunasibisha Yohana 14:16 na utabiri wa Muhammadi, na hatujatoa hilo andiko.
Na hakuna mtu ametoa andiko hiyo kabisa.
Hilo linahusu Roho Mtakatifu na hatupigani na wewe. Andiko tulilotoa ni 16:7 mpaka 14 tukasema linahusu Muhammadi. Alafu akasema hii ikiwa tunanasibisha Ufunuo Isaya 21:13 ufunuo juu ya Warabuni tunanasibisha na Mtume Muhammadi. Bona hiyo nyingine yake ambayo ametoa 21:21, kichwa cha habari chasema ufunuo juu ya bahari. Anasahau kwamba kuna island. Si kuna Lamu, siko baharini.
Kabisa. Ndio.
Si inawezekana ufunuo juu ya bahari kule Lamu.
Ndio.
Yaani hajaelewa huyu. Kuna kisiwa island kule ng'ambo, kuna island.
Tatizo ni kwamba unajua maandiko yameandikwa.
Naam. Naam.
Sasa ili haya maandiko ya ukweli lazima atokee mtu ambaye anafanana na ile andiko iliyosemwa.
Naam. Naam.
Sasa andiko la Biblia limesema kwamba ufunuo juu ya Arabuni, maana yake nabii anatoka wapi? Arabuni.
Arabuni. Na
Na ikakuja kutokea kweli ametokea wapi?
Arabuni.
Arabuni. Sasa hii ingine ambayo imeandikwa ufunuo juu ya bahari, sasa ndo tuulize mbona hajatokea mpaka leo wa bahari?
Na ikataja paka kizazi. Yeah.
Sio
Huyo bahari ni wapi?
Watuoneshe.
kuuliza sisi.
Na inawezekana ufunuo uende wa baharini.
Na inawezekana upo. Kwa hivyo usikatae, pengine unaweza ukaiona.
Kuna watu wanaishi baharini Bwana Harun. Alafu hapa kuna Deno naye yeye ametoa utabiri wa Yesu. Sisi hatuna matatizo na utabiri wa Yesu. Anasema huyo ndiye Yesu aliyetabiriwa, akatoa sijui Yohana sijui gapi, sijui ametoa nyingi za kuhusiana na utabiri wa Yesu. Sisi leo hatuzungumzii utabiri wa Yesu Deno, na hatukatai Yesu ametabiriwa, lakini sio kwa jina kama vile vile Muhammad aliyetabiriwa. So Bwana Deno, pengine tutaweka mada ya utabiri wa Yesu, utaisikia siku zijazo za usoni, lakini leo hatuzungumzii utabiri wa Yesu. Alafu kuna huyu dada naye anateta, yeye amekuja na complain, amesema kwamba Muhammad alikufa, alikuwa ni kiumbe, Roho Mtakatifu si kiumbe.
Si Mungu roho ye Muhammad si Mungu.
Na yani yule katika Habakuku anasema anayejinasibisha pale ni Mungu, sio Muhammad, na Muhammad sio Mungu, alikufa na akaoza.
Alikufa,
Kwa taarifa yako, Muhammad hajaoza mpaka sasa, yuko sawa.
Kuna kitu labda nimjibu dada yetu hapo.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza natakiwa kujua kufa kwa nabii haikumfanyi kuwa ni wa uongo.
Naam.
Ibrahimu alikufa, Musa alikufa na wengi walikufa.
Musa alikufa.
Naam.
Jambo la pili kwamba Habakuki inapozungumzia kuinasibisha kiungu, sio kwamba ndio anakuwa Mungu hivyo.
Mungu kwanza. Naam.
Nataka nimpatie mfano moja tu ya kwamba Mungu ashawahi kumuita Musa, wewe ni Mungu na Haruni mtumishi wako, 7:1 mwa Kutoka nafikiri 7:1.
Aha. Kutoka naam.
Kwa hivyo usishangae sana kuinasibishwa kwa hilo jina la kiungu, sio kwamba Muhammad ni Mungu,
7:1 Kutoka.
Ndivyo.
ila ni matamshi tu. Wewe ndo unatakiwa usome Biblia vizuri dada yetu. Sio kwamba sisi tunapotoa maandiko, sisi tunasoma maandiko kulingana na vile tulivyofundishwa katika theology school, hatukuja kubahatisha.
Naam.
Kwa hivyo wewe usikuwe na jazba sana, sikiliza maandiko ufuatilie.
Naam.
7:1 nafikiri.
Na usikasirike.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
nimekufanya wewe Musa kuwa Mungu kama kwa Farao.
Kama Mungu kwa Farao.
Endelea.
Kama Mungu kwa Farao. Na huyo ndugu yako Haruni
Ndio.
Kama
atakuwa nabii wako.
Sasa kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo ni matamshi ambayo yako kwenye Biblia yamezoeleka. Labda dada yetu wewe pengine Biblia bado hujafungua sana.
Naam. So tunapofikia hapo ni kwamba bado utabiri wa Mtume Muhammad unazidi kupanuka. Unakumbuka ile 10 na Naam.
Kuna bwana mmoja ameuliza swali, anasema kama Yesu anasema katika utabiri mnasema ni Muhammad kwamba Yesu anasema nitampeleka, kwani Muhammad ametumwa na Yesu?
Naam.
Nafikiri nimesikia swali hilo.
Naam.
Ameuliza Deno ameuliza katika andiko pale katika Yohana 16:17, kuna pale anasema nitaondokeshea nabii miongo.
10. Ehe.
La, huyo ndiye anasema.
16
Naam, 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 naam.
Umeelewa?
Anauliza kama kweli ni mtume. Je, Yesu ndiye anamleta ama
anamtuma.
Anamtuma
anamtuma Muhammadi?
Ndio.
Pia hiyo inamsubua kwa sababu Yesu anasema hivi 5:30 Yohana. Yesu anazungumza wazi, anaweka wazi maneno anayozungumza sio yake, bali naye ni ya Mungu aliyempeleka. Yesu anaposema nitampeleka, sio yeye, kwa sababu anazungumza kwa niaba ya Mungu.
Ndio.
Kama vile tu katika Habakuku Mungu anazungumza kwa niaba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umesema Yohana
Ndio hivyo.
Yohana 5:30.
5:30.
Naam.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu,
Kama ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu,
na hukumu yangu ni ya haki,
na hukumu yangu ni ya haki,
kwa sababu siyafuati mapenzi yangu mimi, bali kwa mapenzi yake aliyenipeleka.
bali so Yesu anapozungumza, anapojitambulisha na kusema kwamba mimi nitampeleka, sio yeye. Yesu apeleki yoyote, ni kwamba yeye anazungumza yaliyosemwa na Mungu.
Ni maneno ya Mungu
So tukisikia nitampeleka, sio Yesu anamleta, Mungu ndiye anamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio huyo aliyetumwa katika Isaya 21:13 na Kumbukumbu 18:18. Ilisemekana atakuwa ni nabii mfano wa Musa. Kwa mfano, Musa alioa, Yesu hakuoa.
kabisa.
Kwa hivyo Yesu si mfano wa Musa. Muhammad alioa. Tena Musa alikuwa na wake wengi, alikuwa na wake wawili, alikuwa na mmoja pia Mkushi. Unaona, kama vile sisi tunaoa wake wawili wawili, eh?
Ndio.
Na inshallah tunamuona cameraman Ustadhi Hussein anataka kuongeza, anataka kuwa kopro. Unaona?
Akwe watatu
Muhammad na yeye alikuwa na wake wengi. Unaona? Tukiangalia tena, tukizidi kuangalia, Muhammad anapewa utume wa Arabuni, Musa anapewa utume wa Arabuni, Yesu anapewa utume kule Yerusalemu.
kabisa. Ndio. Alafu kitu cha tatu, kuna wasomi wa Biblia wanasema ya kwamba Yesu ni katika watoto wa Musa, na huyu ambaye anakuja kutokea tunaambiwa ni ndugu, sio mtoto.
Naam. Naam. Sio mtoto wa Musa.
Umeona?
Si unaona? So iko wazi, twaomba pengine kama kuna maswali tuweze kuyapata.
Tuchukue maswali yako msikilizaji kupitia 0727444454 ama 0738648881. Nambari ya rafa ni 0783444454.
Swali za haraka umetuuliza zote swali za haraka.
Naona pia Deno ameuliza swali nyingine hapa, anasema swali, kwa nini Sarai alimkataa mjakazi?
Kuna swali haraka kutoka
Soma Mwanzo 16:1 hadi 6.
Yeah.
Sijui kama inauana na mada ama imeenda kando.
kumbuka sana.
Na Iqraa FM, halo.
Naam, naam, nakumbuka.
Malaika,
Hello.
ni hayo.
Ndio Harun.
Nimerudi ndaka tena nitoa tano ambalo mimi nashuku ya Muhammad ndani ya Biblia.
No.
Andiko la kwanza ni First John 2:2 ambayo inasema no, yule ambaye anakataa nashuku mpinga Kristo Muhammad.
First John.
Unaona? Andiko la pili katika Biblia Muhammad
Kwa sauti kidogo, sauti kidogo tuweze kupata. Umesema First John ngapi?
2:22.
2:22.
Andiko la pili ambalo
Ndio.
ni Revelation 19:20.
Ngapi 1920?
Revelation
Revelation 19:20.
ambapo andiko uongo akiwa kwenye Bible sasa. Unaona? Hiyo andiko linatokana na hiyo andiko la Revelation linatoka katika Qur'an 46:9 ambapo jamaa anasema kile ambacho kitanishow of his future. Hata ile andiko la 46:9 lilijibiwa na Revelation 19:20 ambapo tunasema limuona kwa uongo ambayo ni point wa burning culture. Maandiko ya tatu ambayo
Simu yako inakatika katika, tukupate vizuri, sijui kwa nini. Simu yako inapotea potea kidogo, hebu tujaribu tena kupitia 0738648881. Haruna, tukupate vizuri ili maswali yako kuweza kujibiwa kama unavyoyauliza. Iwapo unajaribu kutupata pia tupate kupitia 0727444454. Kumbuka nambari nyingine ni 0738648881 tuweze kuwasiliana hapa. Na Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum. Ali ama nani hapo kwa studio?
Abubakar.
Abubakar, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa mafundi ya elimu ya Mungu Tanzania.
Ndio. Halo Iqra. Haya, na tujaribu tena, naona tupatani hapa. Sadiq 0727444454, nadhani ni simu nyingi ambazo zinaingia. Na Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee Abdi wa Limuru.
Ndio Mzee Abdi.
Ninauliza hawa kweli sasa wakati huu, wakati ya corona, wewe unajua tu Ramadhani, unajua tu vile ilikuwa hawa wanasema oh, ponyaji tunaponyesha corona ndio hiyo. Wacha ile maneno alikuwa anasema uponyaji iko kwa kiwanja, siaponyeshe sasa corona ndio hiyo.
Haya, shukrani sana Mzee Abdi, japo naona unaondoka kwenye mada. Tupatie na Iqra FM, halo.
Halo?
Halo.
Nimerudi tena.
Ndio, nakupata vizuri.
Hii maandiko ya kusema Mungu anaambia Musa atakuwa kama Mungu, si Mungu. Na hata tena hiyo Mungu imeandikwa hapo ni ya mdogo, na ile ya Habakuki ni mkubwa. Muhammad hawezi kuwa Mungu. Wanielezea tu vizuri na kwa Muislamu kwa njia nzuri, lakini kutwist maandiko yaende vile wanataka, haiwezi kuwa.
Shukran sana, asante sana. Naona ameangalia, anasema maandiko iangalie vizuri. Naam, 0727444454. Halo Iqra FM. Halo.
Ni mimi tena Ramadhan.
Ndio Ramadhan.
Mimi Abdi, Mzee Abdi wa Limuru tena.
Oh, naam, Mzee Abdi.
Ilikuwa hatujakubaliana, hatujawasiliana vizuri. Sasa ajue watu, ajue vizuri kabisa corona ndio hiyo. Wale waponyaji ilikuwa anasema waponyaji iko wapi saa hizi baba? Iko wapi? Kama ni hawa wanaongea mambo ya kweli, wako wapi saa hizi?
Okay.
Wacheni mambo, mwambieni kudanganya watu. Asidanganyeni watu.
Shukran sana. Shukran sana Mzee Abdi kwa maoni yako. Haya msikilizaji, unatupata kupitia 0727444454. Tuwapatie pia wale ambao sio Waislamu nafasi ili waweze kuuliza maswali. Na Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Raja kutoka Githurai.
Ndio Raja.
Nilikuwa nataka kuongeza kidogo niseme hivi. Yesu Kristo mwenyewe alizungumza mambo kuhusu katika Mathayo 21 mstari wa 41 na 42. Alizungumza kuhusu vile ufalme wa Mwenyezi Mungu utakuja kutolewa, utatolewa Israeli na Jerusalem na kupelekwa kwenye taifa lingine. Sasa kwa mtu kusema ati mahubiri ambayo ni mahubiri ya kusema ati tena mambo ya Israeli, hapa itakuwa ni matata.
Okay.
Alafu naona kama hii mstari wa 9.
Ndio.
Wakati Ibrahimu alikufa alizikwa na wanawe wawili ambaye sasa ni Isaka. Kwa hivyo hiyo ni mataifa mawili ambayo ni madugu.
Shukran sana. Shukran sana kwa mchango wako. Tuwapatie fursa wale ambao wanataka kuuliza maswali kwanza. Naam, Iqra FM, halo. Halo.
Halo, naomba naendelea na maswali yangu nilikuwa nauliza.
Ndio.
Swali la tatu linatokana na kitabu cha Revelation chapter 6.
Revelation chapter 6.
Ambapo inaongelea kuhusu the four horsemen. Unaona? Kwa hao four horsemen, mimi nashuku huyo mmoja black horse rider ni Umar, wanne the pale green horse rider ni Uthman. Hawa wanne viongozi wanne ukichunguza waliongoza ile kitu inaitwa the Umayyad Islamic Caliphate. Unaona? Ambapo ukiangalia Revelation hapo 6:2 inasema Israel had a bow. Hiyo bow inamaanisha kwamba sio Muhammad was a descendant of Ishmael, ambapo according to Genesis chapter 21 verse 5 inasema Ishmael is a skillful worker. Unaona? Hata na shukrani Revelation chapter 6 inazungumza the four horsemen, mmoja wa the white horse rider ni Muhammad, the red horse rider ni Abubakar, the third the black horse rider ni Umar, the fourth the green horse rider ni Uthman. Hapo maana leo ukiangalia bendera za Hindi ambazo ziko kule Middle East zinaitwa rangi nne ya the white, red na black na pale green. Alafu maandiko mengine ambayo yanamwongelea Muhammad ni Revelation 13:5, ambapo inasema about the false prophet will set up a false image to worship the false god. The false image ambayo itakuwa ita set up to worship the false god, the Biblia tunaita the Kaaba. Hiyo ndio the false image ambayo inatabiriwa katika kitabu cha Revelation 13:5.
Hiyo ni maandiko gani Harun unatoa?
Alafu Revelation 13:6-7 inasema Muhammad, ambayo inashuka inatabiri kuhusu Muhammad, will create a mark or a false statement, or the mark of the beast. Hiyo the false statement ambayo inaitwa leo inajulikana kama the shahada. Hapo hiyo ni Revelation 13:16-7. Will create a mark or a false statement, the shahada ambayo ni the beast.
Sio ni
Okay.
Sawa.
6 6.
Shukran sana, tutajibiwa na pia tujaribu tutoe maandiko ambayo yanaweza isiwe tu ni kushuku tu.
Inga.
Dakika 35 baada ya saa 5. Naam, sema nasi msikilizaji kupitia 0727444454. Wacha nikurejeshie kipaza sauti kwanza Yusuf.
Naam, kwanza huyu Haruni naye ako na porojo nyingi. Tena maandiko yake yani ananasibisha, yani yeye anaonesha kwamba Muhammad ametabiriwa katika Biblia, lakini katika kuonesha kwake ametabiriwa kama false prophet.
Nabii wa uongo.
Alafu anatumia maandiko ya Dajjal kama Ufunuo 13:16, Ufunuo 13:6. Hizi zote zinazungumzia the Antichrist ambaye si Muhammad, kwa sababu Antichrist alama yake atakuwa na jicho moja, atakuwa chongo. Muhammad hakuwa chongo.
Ako na macho yake yote mawili.
Alikuwa chongo Antichrist. So yeye anachanganya changanya, alafu analeta kashifa. Huyu Haruni hana msingi, ila ni porojo nyingi. Katika alafa zile alafa zilizosomwa, kunaye aliuliza, aliogelea kuhusiana na Hajiri. Anasema imeandikwa sijui huyu mtoto wa mjakazi hatorithi
Hatorithi pamoja na mtoto muungwana.
na pamoja na mtoto muungwana. Kwanza nataka nirekebishe hilo kwa sababu liliulizwa katika sehemu ya kwanza. Kwanza leo nataka msikilizaji ujue kwamba mrithi wa Ibrahimu sio Isaka. Mrithi wa Ibrahimu ni Ishmaeli. Kwa andiko gani? 17 ni Mwanzo 15:1.
Mwanzo 15:1 inasema hivi:
Naam. Haruni, usiweke porojo ukalinganisha na maneno ya Biblia. So tafadhali sana usijaribu kuchanganya maneno ya yengine ukayachanganya na uhalifa. Anasema sijui Ufunuo 1 mpaka 6 inahusu uhalifa wa uongo wa nini wa Abubakar, uhalifa wa uongo wa nini wa Omar, sijui wa Uthman na wa Ali bin Abi Talib. So hizi zote ni porojo. Kwanza hakuna mahala hapo katika Ufunuo ametabiriwa Abubakar wala Uthman. Yaani mimi nashangaa, na ikiwa utafundisha hivyo sijui watu wataelekea wapi. Soma hiyo andiko.
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni agano yako, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio. Aha. Mimi ni ngao yako. Ndio. Ndio.
Abrahamu akasema, e Bwana Mungu,
Ibrahimu anamuuliza Mungu, ewe Bwana Mungu, utanipa nini
utanipa nini nami nenda zangu hali sina mtoto?
hali mimi naenda zangu na mimi sina mtoto? Aha.
Na atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdamaski.
Ibrahimu kabla ya kuwa na mtoto alikuwa na mtumwa.
Ambaye alikuwa ni Eliezeri, mtoto wa kulea. Huyu alikuwa Mdameski, si mtumwa, mtoto wa kulea, anaitwa Eliezeri.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Ibrahimu anazungumza na Mungu, anamwambia Mungu, tazama hukunipa uzao.
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Aliyezaliwa nyumbani mwangu. Kumbe anayefaa kurithi Ibrahimu ni mtoto wa kuzaliwa nyumbani mwake.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Nalo neno la Mungu likamjia Ibrahimu likinena, huyo Eliezeri hata kurithi.
huyo hatakurithi, bali atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayekurithi.
Vijana wa siku hizi wanasema yule ambaye utapata kwa njia ya kupeleka na lieng. Unaona vile wanasema vijana, unaona, atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakayefanya nini? Atakaye kuwa mrithi wako. Tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa hivyo yule atakaye mrithi Ibrahimu, Ibrahimu atakuwa amepelekwa na lieng ndio apate mrithi, atatoka katika viuno vyake. Swali tunauliza, kati ya Isaka na Ishmaeli, yupi Ibrahimu alipelekwa na lieng? Tuko pamoja? 4:21 kitabu cha Wagalatia. Hapo tunaweka wazi lugha ya vijana ya mtaani hiyo.
Hiyo ni Kikuyu ama ni gani?
Hiyo wanasema ni sijui ni ya genge. Tunawasikia wengine wanajiita wagenge. Soma andiko.
Wagalatia
Tunawasikia kwa matatu huku tukiingia matatu.
anasema ni shenge.
Ni sheng ya Kenya hiyo. Wameficha ficha maneno wanasema kupelekana na lieng.
Wagalatia 4:21.
Ndio.
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Maandiko yanasema, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, hamuisikii sheria?
Je, nyinyi hamsikii sheria?
Kwa maana imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mtoto mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
yule wa muungwana kwa ahadi.
yule wa muungwana alizaliwa kwa ahadi.
Mambo haya husema kwa mfano,
Mambo haya husemwa kwa mfano,
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili.
Isaka na Ishmaeli ndio kama maagano mawili.
Moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ndio.
Maana Hajiri,
Kumbe Hajiri alizaa kwa mwili. Ibrahimu alicheza goma mpaka akapata mtoto jina lake Ishmaeli. Kwa Isaka Ibrahimu hakufanya chochote. Sara alikuwa mzee, Mwanzo 21:1. So haiwezekani Isaka awe mrithi wa Ibrahimu. Mrithi wa Ibrahimu ni Ishmaeli.
Mwanzo 21:1.
Ndio
Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Mungu akamjia Sara kama alivyonena,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
na Mungu akamfanyia Sara kama alivyosema.
Sara akapata mimba,
Hapa Ibrahimu hayuko. Ibrahimu ilikuwa amechoka pande hiyo, amejaribu haipatikani mtoto. Mungu akamwambia kando, akafanya muujiza, Sara akapata mimba. Kumbe Sara anazaa mtoto wa ahadi, lakini Hajiri anazaa kimwili. Na atakaye mrithi Ibrahimu kwa mujibu wa Mungu, mtoto atatoka katika backbone zake. Aliyetoka katika backbone za Ibrahimu alikuwa mwingine, si mwingine ila ni Ishmaeli. Na Ishmaeli ndiye anamzaa Mtume Muhammad, na baraka nyingi, baraka kubwa ilienda kwa Ishmaeli, haikwenda kwa Isaka. Mwanzo 17:21.
Alafu watafiti wengi wa Kikristo wanasema Isaka sio mtoto wa Ibrahimu, ni mtoto wa Sarai.
Naam. Ni kabisa, ni kama Yesu, ni kama Yesu.
Kwa sababu ni kama Yesu tu, ni mtoto wa Mariamu. Huwezi kusema ni mtoto wa Yusufu.
Hapana, ni kama Yesu tu kabisa.
bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara.
Ndio. Twende 24.
24. Na Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99.
22. Nitambariki.
20.
20.
20.
17:20.
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia,
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha,
nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana.
nami nitamwongeza. Sio kama ile ya Isaka alibarikiwa, lakini sio sana sana. Anayebarikiwa sana, hii Mungu inabidi aseme sana sana, kumaanisha anambariki zaidi ya Isaka. So Ishmaeli ndiye mtoto mwenye baraka nyingi na ndiye babu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani pengine kuna maandiko pia alitajataja hapa.
Kuna mama yetu kidogo alikuwa amerudi tena, ule aliyesema kwamba Muhammad sio Mungu.
Naam. Naam.
Mama yetu au dada yetu
Naam.
Amerudi tena,
atakayesema Muhammad ni Mungu anaenda motoni.
Anakuwa kafiri.
amekufuru huyo.
Sisi Waislamu tunaamini Muhammad sio Mungu, ila tulikuwa tunakufundisha kwamba lugha ya Biblia na Musa pia kaitwa hivyo.
Naam. Naam.
Akasema Musa kwenye ile ya Musa imeandikwa na small letters, lakini ya Habakuki imeandikwa na capital letters.
Naam.
Hiyo ni uongo, zote zimeandikwa the same na small letters.
Naam.
Rudia uangalie vizuri, pengine
Naam.
Na hata kama imeandikwa na small letter ama capital letters, yote ni Mungu,
lakini unajua Wakristo lazima kila kitu wataangalia, watasema hii imewekwa koma, hii haijawekwa koma, iko na full stop, hii haina. Sasa zote ziko the same small letters, zote zinafanana.
Naam.
Kwa hivyo hakuna hoja hapo.
zinafanana zote.
Mungu zote mbili zimeandikwa zinafanana, dada yangu. Kwa hivyo kasome vizuri. 3:3 Habakuki, 7:1 Kutoka.
Alafu pia huyu Haruni alijaribu kuweka kashfa. Anajaribu kufanya mtume kwamba hayuko sawa kwa sababu ya 46:9. Mtume anasema mimi si kiroja mpya katika mitume. Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Naam.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu. Sasa yeye anataka kumfanya mtume mjuaji. Mtume wa kweli kabisa lazima afuate kile anafunuliwa. So yeye katika ile aya bado inadhihirisha kwamba Muhammad ni mtume.
Alafu kitu moja katika hiyo aya, Wakristo wengi wanaelewa kwamba hiyo ni habari za siku ya Kiyama. Hiyo sio siku ya Kiyama kabisa.
Ni hapa hapa.
Hapa ni wakati mtume walishikwa na makafiri walikuwa wanataka kumuua.
Naam.
Wale makafiri wakamuuliza tutakufanyieje?
Naam.
Mtume akateremshwa aya akamwambia, mimi sijui mtakavyonifanya wala mtakavyofanywa nyinyi. Sijui mtakavyonifanya mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Naam.
Sifuati isipokuwa yale ambayo Mungu ananiambia. Kwa hivyo hii si habari za siku ya Kiyama. Wewe Muhammad ajue atakavyofanywa. Kwa hivyo Haruni kasome tena
Na pia inadhihirisha utume wa mtume kwa sababu hafuati ila afunuliwe.
kabisa mpaka afunuliwe na Mungu.
Na ndio kawaida ya mitume.
Na alipofunguliwa alisema kwamba Waislamu wanaenda peponi na yeye ni Muislamu na anaenda peponi.
Naam.
Kwa hivyo mtume kile siku ya Kiyama anajua Waislamu wanaenda wapi, anajua makafiri wanaenda wapi.
Naam.
Alafu kumuongezea Bwana Harun habari za sira za masahaba hujui.
Naam.
Alafu unatoa katika Biblia 13 na 19, hizo ni habari za wafalme watakaokuja kutawala hapa duniani na mambo za
Yeye anasema ni kina
Sio
666.
Abubakar.
masahaba.
Hizo kwanza wewe unatutolea tafsiri wakati ututolee hoja. Hoja ziko katika kitabu cha Danieli.
Naam.
Huko ndo kuna hoja. Sasa hii Ufunuo ni tafsiri.
Naam.
Sasa wewe unakuja kuleta tafsiri kufanya kama hoja yako.
Naam.
Biblia yenyewe kwanza hujaielewa Bwana Harun. Hebu kwanza ichambue vizuri,
Akae chini asome vizuri.
ujue hizo wanyama sijui nini hizo farasi na nini hizo zinahusiana na nini.
Pia akakibiria Ufunuo 19:20 ambao ni utabiri wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ukianza 19 pale pale 21 linaingia utabiri wa Mtume Muhammad.
Ufunuo
Ufunuo 19:21. Huo ni utabiri tena wazi. Huyo yule anaweza piga hii labda kidogo apelekwe darasani akasome, maana ni utabiri uko wazi. 19:21 Ufunuo Yohana.
19:21, na wale waliosalia.
Sio
Kisha nikamuona huyo mnyama, sio hiyo.
sio hiyo. Hizo hata sio hiyo hasa, ilikuwa ni gapi ile 19:11 ndio ufunuo wa Mtume Muhammad. 19:20 11. Hii ingine 20 ni mambo mengine. Ehe.
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Andiko nasema kisha nikaziona. Huu utabiri mwingine hapo, wasikilizaji wanaofuatilia. Huu utabiri unamhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka. Ehe.
tazama farasi mweupe, naye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli,
Angalia, huu ni utabiri ambao uko wazi kabisa. Ulisema ndani lazima kuwe, kama sio jina halisi, hakuna jina halisi linatabiriwa ila jina la utani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume katika mji wa Maka alikuwa na jina la utani, aliitwa Al-Sadiqul Amin. Tukamwona farasi mweupe, aliyepanda farasi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipanda farasi anajulikana kama Burak, farasi mweupe. Na yeye Muhammadi anaitwa mwaminifu tena wa kweli, Al-Sadiqul Amin.
tena wa kweli.
Sio Yesu. Yesu alipanda punda, tena mtoto wa punda. Yesu aishile punda. Ndivyo ilivyo. Tena mwana wa punda.
Na ule punda hata kuomba ruhusa. Kuna watu walisema aliiba.
Alienda akafunguliwa huko.
Alienda tu akafungulia punda ya watu, hata hajaomba ruhusa, hajaomba
Kwa hivyo Yesu hakupanda farasi, alipanda punda.
punda.
Alipanda punda, mtoto wa punda. Ndivyo ilivyokuwa. So kidogo utabiri unaeleweka. Na Nadhani itakuwa imeeleweka kufikia hapo. Katika 19:11 ni utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
19:11 ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani pengine kama kuna maswali yengine ili tuweze kumalizia kwa pamoja.
Naam, haya msikilizaji, tunayo kama dakika 10 ya kuweza kuuliza maswali kwa wale ambao hawajaelewa kuhusiana na mada ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uliza maswali yako. Naam, Iqraa FM, halo.
Alegra.
Halo.
Alo ni haro na mazaa swali mbili za mwisho.
Ndio.
Katika hiyo Revelation 6:6-8 nasema wewe mwendesha farasi mweupe he will kill by sword, flame and plague. So huyo ni Muhammad ambaye will kill by sword, flame and plague according to Revelation 6:8. Swali la haraka kutokana na kitabu cha Acts, ambayo nilikuwa nimeuliza mwanzo, Acts 1:4.
6:1.
Inasema tunataka Yerusalemu hadi msaidizi atakuja. Je, hao watu wa Yesu wanataka wangoje miaka hiyo yote hadi Muhammad akuje? Kwa sababu Muhammad alikuja baada ya miaka mingi sana kutokana na hiyo wakati. Bado to Acts 1:4. Sawa.
Okay, sawa. Msikilizaji, tupate kupitia 0727444454 kwa wale walikuwa wanajaribu kutupigia simu mada ikiendelea. Naam, Iqraa FM, halo.
Salamu alaikum Abubakar.
Wa alaikum salam.
Mzee Abdi tena amerudi. Sema Iqra hoye, kweli kabisa umejibu vizuri. Waislamu umejibu, walimu wamejibu vizuri. Sijui anatafuta Biblia gani hawa, na umejibu vizuri na hajui hawa.
Okay.
Shukran.
Shukran sana Mzee Abdi kutoka Limuru. Sema nasi kupitia 0727444454 ama 0738648881. Naam, Iqraa FM, halo. Wa alaikum salam.
Nasema
Ndio.
hawa jamaa pengine hawajasoma ile. Sasa shida yao ni kupoteza tu watu. Naitwa Isa Kariobangi.
Okay, shukran sana. Naam, Ustadh Yusuf, wacha niwarejeshee kipaza sauti.
Naam, katika huu Ufunuo 6:1 kuna amechanganyikiwa ndugu Harun. Ukisoma mpaka 2 hapa, 2 nasema nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda na anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishida tena akapate kushida. Huyu alikuwa na farasi mweupe alishida. Sasa yeye akasahau kwamba kuna huyu mwingine ni tofauti na yule katika 4. Kwa sababu wa 4, aya ya 4 alikuwa na farasi mwekundu. Mtume alipanda farasi mwekundu.
Haijawahi kutoka.
Huyu wa farasi mwekundu ndiye alikuja kufanya watu wafanye nini? Wauane. Lakini wa farasi nyeupe hakufanya watu wauane. So kidogo anachanganya tabiri, kuchanganya changanya. Hiyo ndio matatizo ya Bwana Harun.
Ndo nikamwambia pale yeye amesoma jibu akalifanya kuwa ni swali la kuuliza.
Naam. Naam. Naam.
Jibu haliwi swali hata siku moja. Ufunuo hii ni jibu ya
Yeye
Ya Danieli.
Danieli.
Naam.
analazimisha iwe vile anataka yeye.
Anataka vile anataka yeye.
Na ya Matendo.
Sasa hebu, kwa sababu wakati mwingine mtu mbishi akiuliza unamkubalia anavyotaka.
Naam. Aha.
Basi tuseme haya, huyu ni Muhammad.
Aha.
Na kama yeye anavyosema yeye kwamba amekosea na ni nabii wa uongo.
Aha.
Lakini moja inaanza huyu napo hapo mwanakondoo, basi hata mwanakondoo ni nabii wa uongo wote.
Ni nabii wa uongo pia.
Tuamini basi wote hivyo.
Mara mwanzo imeanza na mwanakondoo,
Na mwana kondoo twajua ni Yesu.
Mwanakondoo ni Yesu, sio mwingine.
kisha nikaona na hapo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba.
Aha.
Kwa hivyo hizi zote zilikuwa ni kazi za mwanakondoo, ndio anaanzia sasa.
Na.
Akafungua farasi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ya pili.
Wote wanakuwa ni waongo basi, na muongo namba moja ako katika namba moja.
Naam. Na katika kitabu cha Matendo inazungumzia Roho Mtakatifu.
Ndio.
So anachanganya. Sisi hatukusema Muhammad ni Roho Mtakatifu. 16:7 ameitwa Roho wa kweli, Al-Sadiqul Amin, mkweli tena mwaminifu.
Ndio.
So yeye anachanganya maandiko ya Roho Mtakatifu na Roho ya kweli ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na roho wa kweli.
Kwa ajili ya wakati nataka pia nitoe utabiri mwingine hapa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Isaya 29:12.
Ndio.
Isaya 29, Isaya 29:12.
12. Alafu kuna yule mzee wetu baba yetu kutoka Limuru pale, anaweka challenge sio katika mada, anasema jamaa amezoea kuponya viwete wanatembea, vipofu wanaona, maradhi yote wanatibu. Leo korona imeingia, wako wapi hao wachungaji? Mbona watibu korona? Watamjibu mzee, sio sisi. Soma hapo.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Kicha chuo hiki kuna kitabu cha pewa mtu ambaye hajasoma,
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi.
Akaambiwa, alipewa mtu ambaye si msomi kitabu, akaambiwa kisome hicho, akasema sina maarifa. Huu ni utabiri unamuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika jangwa la Maka, katika pango la Jabali Hilai, aliambiwa ikra, soma, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Lango la Jabali Hirai.
Halaka linsana min alak, aliyeumba mwanadamu kutokana na tone la manii. Ikra warabukal akram. Unaona, mtume alikuwa anafinywa na Jibril pale akimwambia mimi sijui kusoma. Na ndiposa hapa unakuta pia wengine ambao sio wasomi Ustadhi Muhammad katika sira ya mtume wanasigizia mtume ati alipewa utume na Alkama, ambaye Alkama nini ya Walaka, wanasema Walaka ndiye alimpatia utume nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Walaka alithibitisha kwamba Muhammad ni mtume, sio kampatia utume, kwa sababu aliona athari na dalili za utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Waraka bin Nawfal.
Aliona utabiri umetimia kwake
Na akaona alama ya utume, the mark of prophecy, akasema huyo ni kama wale mitume wengine huja na alama kama hizi.
Kama hizi.
So sio kwamba yeye kampa utume.
Tatizo unajua,
Naam, naam,
Waswahili wanasema hasidi hana sababu. Mtu akikuchukia hawezi kukosa sababu ya kukuambia kitu yoyote.
na
Atatafuta sababu.
naam,
Atatafuta sababu yoyote tu, hata ya uongo.
naam,
Unaona eh? Bora asingizie tu. Hilo sio hoja. Hoja ni kwamba watu tusome vitabu vinasemaje, utabiri unasemaje, ili tuweze kuelewa.
naam,
Na nafikiri niwapatie moja ya mwisho katika kitabu cha Waefeso 1:13.
naam. 1:13 Efeso.
Waefeso 1:13.
1:13, ili mwenye kwenda kusoma kufuatilia aweze kuifuatilia. Hapa hoja sio kuonyesha kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Hapa ni kuonyesha kwamba kuna maandiko yanasema hivi, tufuate na tufuate.
Naam. Na pia tunamwambia Haruni kidogo aondoe chuki juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamuelewa. Lakini sasa yeye kazi yake, yeye yuko tu kuonesha yani Muhammad ni mbaya, anamtafutia ubaya, karibu amtafutie kwa gazeti. Imagine, anatafuta maandiko hata ya muhusu Muhammad ya ubaya, anayachibuka, anaweka kwa Muhammad ili tu amfanye Muhammad kuwa
Alafu anatafsiri anavyotaka.
Waefeso.
mbaya. Naam,
Waefeso 1:13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
ndio
Tunaambiwa katika huyo tumekwisha kusikia neno la kweli.
habari njema za wokovu wenu.
Kama unataka uokovu sikiza hizo habari njema.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu,
Tena ni Roho yule wa ahadi, sio Roho Mtakatifu. Roho yule wa ahadi ambaye ni mtakatifu.
aliye, naam.
Endelea.
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Na huyo yuko Arabuni wa urithi wenu.
Kumbe aliye mtakatifu yuko wapi?
Yuko Arabuni. Na tena inasema kama unataka uokovu.
Naam,
Pengine Wakristo leo wasema hawataki wokovu, wanataka kwenda motoni.
naam,
Kama unataka wokovu, basi unamfuata yule aliye Arabuni ambaye ni mtakatifu.
naam. Na mimi pia napenda nifunge kwa 11:17 kitabu cha Qur'ani, kwa sababu hicho nacho kinaweka wazi.
Naam.
Umesema ukitaka wokovu mpaka umfuate yule aliyeko Arabuni.
Kabisa.
Je, Qur'ani inakubaliana na haya maneno ya Efeso 11:17 Qur'ani?
Kama pengine kuna mtu angetaka kusilimu pia, unamsilimisha tu.
Unaweza kupiga simu hapa Iqra ukasilimishwa hapa na Ustadh Abubakar hapa ukitaka kusilimu. Naam.
11:17.
11:17 muda.
11:17.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokayo kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammadi, na anaifuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'an, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Ndio. Aha. Ndio. Nayo. Ndio. Aha. Kumbe Taurati ilitaja, tumeona. Aha.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Basi hao walioongoka wanamwamini yeye,
Walioogoka, walioona njia sawasawa wanamwamini Muhammad. Ehe.
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Wewe ambaye unasikiliza idhaa ya Iqraa FM, ukimkataa Muhammad, atakayemkataa Muhammad, ehe,
basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
utachomwa na moto. Kwa hivyo ukitaka faida na ukitaka kuogoka umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo kufikia hapo mpaka wiki ijayo, na nadhani wiki ijayo tutaweza kuendeleza hii mada, ama unasema nini?
Unasemaje Ustadhi Muhammad?
Kwa sababu tuko hapa muda mrefu, mada si tutazirudia tu, tutakuwa tunaitoa kwa maandiko tofauti tofauti pia tukianza kuzirudia.
Naam. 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 Naam.
Ni muhimu tuchague mada nyingine ambazo zitakuwa, ingekuwa vizuri kama vile wanavyochaguanga wangechagua wao, lakini sasa itabidi tuchague sisi wenyewe.
Naam. Naam. Itabidi tuweke mada ya vitabu kati ya Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu ama kipi kitabu cha haki cha kufuatwa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tegea idhaa ya Iqra katika kipindi cha Dini ya Haki Jumatatu ijayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran sana mashekhe wetu ambao mmetusaidia katika kuendesha mada.